Haufananishwi na kitu kingine. Ile neema amekupa yeye, hakuna mtu mwingine anaweza fananisha na hiyo. Baraka anazokupa Mungu, hakuna mwingine anaweza kupa baraka hizo. Uzima unaopata, hakuna mwenye ambaye anaweza kupa uzima kama huo. Mungu wa mwanzilishi hafananishwi.
Amen.
Amen.
Ni mtumwa kweli,
He's a servant, all right,
lakini anafanya maneno ya busara,
but he does what is wise.
si aibu,
It's not embarrassing.
si ya kuaibisha baba au mama,
It's not things that embarrass the parents.
anafanya ya busara.
He does what is wise.
Kinasema huyu
It says,
atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu,
he will rule over the son who does shameful things, and he will inherit a portion of the wealth.
tena atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu. Haleluya!
Hallelujah.
Maana afanyayo ni ya kupendeza Bwana huyu kuliko mwana yuko hapa kabisa
Because what he does are pleasing to the master. Unlike the son who is there,
anayestahili mema, anayestahili heshima, anayestahili kutangulizwa, lakini afanyayo ni aibu kwa babake mama.
who deserves good, who deserves honor, who deserves priority, but whatever he does is so shameful to the father and mother.
Anaenda baba asikotaka.
He goes where the father doesn't like.
Amen.
Amen.
Anafanya mzazi asiyoyataka.
He does what the parent dislikes.
Basi mtumwa aliye hapa, ijapo ni mtumwa kweli,
Now the servant who is in that household, although he may be a servant,
lakini anaweza pata sehemu ya urithi katika urithi wa wana.
he may inherit a portion of the son's inheritance.
Ndipo sisi tumeitwa na Mungu wetu wa mwanzilishi huyu,
That's why we are called by our God of the founder.
tuwana
We are sons
wa Mungu mbele zake.
of God before him.
Lakini hiyo haijalishi.
But that does not matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi kule kuwa tuwana, tuliitwa kwa ajili ya mema.
It matters not. Being sons, you are called for the sake of good things.
Hata kila tuonaye tunakaa hapa anajua wale watu hawana neno,
Whoever sees us staying here, he knows those are well off.
lakini hiyo si kitu.
But that does not mean anything.
Ili ufikie kurithi baraka, ili ufikie kufikia huo uzima ulioahidiwa wana na Mungu wetu,
For you to attain blessings, for you to attain perfect health that was promised to sons by our God, for you to prosper,
ili ufikie kufanikiwa kule Mungu alikoahidia wanawe ni wewe na mimi, hata tunakaa nyumbani mwake.
the prosperity that God promised his sons, you and I, even we are staying in his house.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka utende yaliyo ya busara.
You must do what is wise.
Amen.
Amen.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not a respecter of persons.
Ndio Yusufu alikuwa utumwani,
That's why Joseph was in
ameuzwa Misri katika nyumba ya Potifa.
prison. He had been sold in Egypt in Potiphar's house.
Ni mtumwa kweli, lakini akafanya ya busara katika mitumwa.
He is a servant, but he dealt wisely.
Haleluya!
Hallelujah.
Akajitenga na dhambi.
He forsook sin.